What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently in Ramula. We are still working on this project. We have done roofing. Roofing guys who are here, wamemaliza sahi, wako mahali wanaita Asembo kule chini. They are also working there on another roof. I tell you, this roof here is just amazing. As we always say, client ukue, client ukue mbali, we will always give you the best. The team is on ground. We have an office also. The team is there. So we are coordinating everything to ensure that we deliver to our clients. And even if you are away, like our client here, yeye hajakuwa kwa site, but I'm sure once I do this video, he will be able to see the work that is going on here. The work is amazing. I know people will be asking the roofing quotation. I will be giving you this roofing quotation, and I can tell you for real, this roofing quotation, the roofing this house has costed our client almost 800,000 Kenya shillings. Not almost, 800,000 Kenya shillings. I'll be giving you a tour and I give you the breakdown so that if the cost differs with you where you are, then we will accept yako itakuwa chini. But if you go to this company that I will tell you ni mabati ya kampuni gani, mwenyewe uende uone tumenunua mabati this number, everything mwenyewe mtajijazia na muone. So the house is here. It is a 3-bedroom house. This 3-bedroom house is mega. It is a high roof, as we always advocate. Tunakuwekea nyumba ya juu so that mambo ya leakage uisikie tu na majirani, si ati na wewe ati sasa wewe ndio unatumika kama example. The house has been done. The costings are here. I will be giving you the breakdown. Mabati tumenunua ya pesa ngapi? We have the receipts. Mbao tumenunua pesa ngapi? We have the receipts with us. Sawa sawa. So the house is here. Let me start by maybe going around like this. Watu wapate tu kuona roof yetu. This is the roof, roofing done. I always tell people that when it comes to roofing, it is something that you ought to be keen. You ought to be keen with who does your roofing. Hiyo ni kitu ya maana sana na msisahau. Kila siku ukifikiria kujenga, fikiria mambo ya roof, kwa sababu ukifanya roof yako mbaya, you will live with that disgrace, kwa sababu roofing ni finishing. Sawa sawa. You look at our house, we did it perfectly. Ukiangalia foundation tuliinua juu vizuri, the height iko sawa, and then the roof iko sawa. So far so good, I will say so. Kila kitu iko sambamba hapa, mambo inaendelea kuchemka. I have given money for plastering, that's why I'm here also. Tunaanza mambo ya plastering. Client wana haya kidogo nafanya video bwana, nakupigia. Haya, huyo ni client wetu ule wa Asembo, sasa mambo yake imechemka. So the house is here as you can see. Hiyo ndio nyumba. Ai, hajanisikia ama acha tu nimwambie nafanya video na kupigia mkubwa. I think network issue, acha niweke off ndio ataonea kwa video. So this is the house. Nyumba yetu ndio hiyo, ukiona roof ndio hiyo on this side. This is our roof. Nirudi huku. Hii ni ile tunaitanga roofing went right. Nyumba imefanyika vizuri, kuwe mbele kuwe nyuma. Here we go. That is our roof. Natembelea hivi so that people can see the height of the roof. Very important. Tukiwa tunakujengea tunahakikisha mambo yako yanawekwa sawa. Unaona? We walk the talk. Sawa sawa. Look at that height. So when you are building your house, it's very essential that you put in mind some of these things. Maybe let me start. I show you the foundation of the house. This is our foundation, as you can see. Na hii imekula pesa kidogo. By the way, when you are building such a house, this is a high standard house. Pesa inaenda kidogo. Client hapa lazima impepete, because look at that foundation. It's not a child's play. Ukiangalia hiyo foundation venye iko raised, uangalie roof venye iko raised, uangalie wall, walling imemalizika hapo. Look at that foundation.
Hata hapa client tutakuwa tunamtengenezea zile staircase zetu. Ingawaje we are in communication, but for this one we are not going with floating. Hii tunaweka zile stairs za kawaida. So this is our house. Ile side huwa nasema ya juu, look at it. Mawe ni ngapi? Tatu. Hii nyumba tuliinua zaidi, tuliinua zaidi zaidi zaidi, and as you can see, it is amazing. I want to go inside, I give you a tour from inside, and then I'll be giving people quotation of this roofing. The house, the cost of the house so far, the roofing, we are saying roofing has taken almost, ukianza kukaa chini unaweza fikiria mita ina 1 million ukiwa nayo, jua hiyo kitu tutapepeta. But it also depends on a number of factors. Number one factor being the cost ya nini generally, yani tuseme for example ukiangalia hapa unaweza ona vitu kama mabati imetumika imetoka kampuni gani, very important. Sawa sawa. Here we go. This is our veranda, as you can see, very important. Na iko some nini very important. Hii ni English kupotea, tutakosana. But this is our veranda, as you can see, iko sawa sawa, iko sambamba. And then we have our sitting room here. Hizi zilikuwa support ya hiyo roof time ilikuwa inapigwa, zitakuwa zinatolewa, alafu sasa ndio watu wa plastering wakiingia will be doing the clearing, alafu mambo sasa ianze mambo ya plastering. They will be coming in anytime. Look at this house. This is the sitting room. The sitting room is somehow big compared to other sitting rooms that we have done around. Look at that. Kubwa kidogo, kubwa kidogo hapo. Haya, alafu hapa we have our corridor here. Here we go. There we go. And then here tuko na dining. This is our dining with the mega window. For windows, we ensured that nyumba tunaipatia windows. You see, after roofing, you can see nyumba imeshaanza kuchange. Tukiweka madirisha tena itachange zaidi. Ukiweka vioo ichange zaidi. Roof yetu ni high roof kama kawaida venye huwa tuna advocate, mnaweza iona na huko. And then we have our kitchen here. This kitchen, I'm still in communication with the client to ensure that we get what he wants at the end of the day. So we will be working on that. Hizo ni vitu zenye tutakuwa tunafanya hapa kuhakikisha client amepata ile kitu anataka. Our kitchen is somehow special, the reason being our pantry tuliificha kwa corridor hapa. This corridor here, hizi ni waste ya mabati. Mabati lazima ikuwe na waste kidogo, but we try to minimize ikuwe kidogo ndio isifanye nini. And then here we have also another window here for lighting, but I think this one and that one, hiyo inaweza baki, hii inaweza fungwa because of space ya kuweka cabinets hapa ndani and everything. Then the rear porch kana baki hivi pia kana kako namna hiyo. For this house we don't have grills. We don't have grills as it stands, ni madirisha tu na milango, and then hapo nje tutafanya urembo kidogo. Maybe if client request for grills, we may think about it. I know those are decisions that are always made. By the way, most people always ask me, "Isaac, why do you always like leaving your veranda this way?" Venye niliacha hivi open. Huwa naiacha hivi kwa sababu the journey of construction involve a lot of things. And some of those things ni corrections zenye huwa tuna make kwa process ya kujenga. Sawa sawa. People also need to understand there are a lot of corrections zenye huwa zinafanywa kwa safari ya ujenzi. For example, client anafika mahali anaona, "Hapana Isaac, mimi ni wa mbali, niekeeni grill." Sisi hatuna budi ila kumwekea grill yake hapo na mambo yake inakuwa sawa sawa. And then let me come on this side. Acha nikuje huku niwapatie huku ndani. Yeah, there we go. This is our corridor taking us to our first bedroom is here. This is our first bedroom. Look at it, very spacious.
Na dirisha yake hapo to ensure enough lighting in this room. Then we have common washroom here. Hii mafundi wangu walifinya kidogo, but mwenyewe nitafanya adjustments hapa, mambo yangu ikuwe sawa sawa. And then here we have the second bedroom, also very spacious. Ni bedroom ya kubwa mzuri, sawa sawa. And then on this side we have our master bedroom. Also here walifinya, waliweka hiyo space. Hiyo space ingekuwa ndani, ingekuwa mzuri zaidi. So I will do those adjustments. Kuleta tu hapa, I don't tamper with the lintel of course, alafu mambo inakuwa sawa sawa. Master bedroom, here we go. This is our master bedroom. Look at it, very spacious. Ukiangalia ni tamu zaidi, ingaje hii dirisha ile imechomwa ni kubwa kidogo, kwa sababu hii master ni kubwa. Sasa tunakuwa na dirisha kubwa hapa mzuri, so that nyumba yetu ingiane vizuri. Look at this. This is our master bedroom, which is en suite also. Tuko, it's en suite here. Look, mambo ni namna hiyo, iko hapa hivi. Ukiangalia kila kitu iko sawa sawa, iko sambamba. Good people, that is what is happening here in Ramula. We started this project with you, bado tunaendelea. Roofing ndio hiyo sasa imeisha, mambo ya roofing imeisha. Sasa ni next step which we call plastering. But before plastering, I'll be doing what we call plumbing. So my plumbing guys will be on site on Monday. They will be here. Wanifanyie plumbing. Wale wa mawe wakuje tuanze kujenga hizi cable, tufunike hizi infills, tupige nyumba plaster. It's always a process and we must follow that process ndio isituletee noma. Sawa sawa. Most people are asking, give us the quotation of that roof. I want to give you the quotation of this roof so that mtu mwenye ako na nyumba hiyo size, I know people want me to state it in area, the area of the house. I can of course, because we are the ones who did. This one is, let me give you the first. Here we go. Hii nataka niambie watu venye kila kitu iko kwa receipt. Sawa sawa. Haya, here we go. Just relax, relax as we go. Nisonge hapa. Haya, iron sheets. Iron sheets we bought, it costed a total of 369,960. You just add transportation because we bought it from our dealer around here. Sawa sawa. And this was the iron sheets that we took. 3 meters we bought 3 meters we bought a total of 84 pieces, and then 2.1 meters we bought a total of 30 pieces, and then valleys we bought a total of 40 pieces, which costed 36,000. Ridges we bought a total of 49 pieces, and our total was coming to, and one iron sheet, by the way, we bought from the dealer one iron sheet for 3 meters, it was going for 2700 from the dealer. Tulinunua kutoka kwa dealer Kisumu, sawa sawa, because tungeenda kwa kampuni ingekaa kidogo. Na unaona sasa 3 meters costing 2700 per piece, and we bought a total of 84 pieces. Piga tu hesabu na wewe pia. And then 2.1 meters we bought, it's going for 1932. A total of 30 pieces costed 57,960. Valleys going for 900 each, it costed 40 pieces. 40 pieces costed 36,000. Ridges 49 pieces going for 900 each, 44,100. Total coming to 369,000, 369,960. Unaongeza tu transportation, alafu unajua hiyo ilichukua almost 375,000 Kenya shillings. Sawa sawa. And then on the other hand, let's go tupatane vizuri. Karibu nitaje jina ya client, na huyu client ni wale ndugu zetu Wale ndugu zetu wako kwa sheria, lawyer, naweza jikuta career imezimwa. That aside, that's a bad joke. Aya, let's go. The timber that was used on this house, it was 3,500 feet, which costed a total of 161,000. That is 42. 32, 1,800 feet costed a total of 64,800. 3,500 feet, that is 2 by 2, costed a total of 84,000. 350, 81, the fascia board and the need that you are seeing there, costed us, where are you? 350 costed us a total of 31,500. 30 kgs of roofing nails costed a total of 7,500. 135 kg ordinary nails, that's a mixture of 6 inch, 2 inch, 4 inch, 3 inch, 4, zote venye huwa tunaziandika pale kwa quotation zetu tukiwatolea, costed 180 each kg, costed 24,300. One thing that you can learn is that iron sheets alone for this house ilichukua 24,300 plus 7,500 inakuletea 30, hiyo ni 31,000. So 31,000 or 32,000 in that case, because we have some points. 32,000 inatupatia watu wangu, kujenga si rahisi, lakini tunashukuru Mungu, it gives us also that opportunity to learn. So kama 32,000 inaenda kwa nini? Kwa mabati, kwa how is it called, kwa misumari, then it's not a joke. Sawa sawa. That is ordinary and roofing nails. Then emulsion paint, the white that you are seeing there, costed a total of 1,000. Painting brush costed 300 shillings, a total of 374,400. So 374,400, 374,400 plus 375,000 ile ya mabati, unapata 749,400. If you add labor plus miscellaneous, we are talking of around 880,000 Kenya shillings. That is our house. It's a big house. You look at that sitting room, it's measuring 19 by 19 by 19. Yes. The master 16 by 14. Then this side 13 by 13 and 13 by 12. These other bedrooms. Dining is going for 15 by 13. The kitchen is going for 14 by 13. Then we have the toilet. So it's a big house. It's not a big house. It's not a small house. I've given you the tour and you have seen it. To achieve that roof, that is what it has costed our client. I believe this is just amazing, and we thank our team, our roofing guys. They have been here. They have done a good job. Wameenda pale Ramula, wamemaliza. Kuna wale wamemaliza nini, wanarudi nyumbani. Hata niko sure maybe wewe watafika nyumbani leo. Good people, up to there, I say thank you so much. Thank you to our client for trusting us. It's not easy. Remember, hii pesa ya roofing, maybe just a short one. Hii pesa ya roofing, tukimaliza nyumba hivi pap, client alinitumia hiyo pesa yote mara moja, akaniwekea kwa akaunti yangu ya nini, akaniambia, "Isaac, because niko na shughuli mingi, singependa ni kuinconvenience tukifika kwa mambo ya roofing, so nakuomba tafadhali wewe kaa na hiyo pesa, ikifika saa ya roofing uta coordinate kila kitu ipatikane." Na mimi kwa njia zangu nikawa nimecoordinate, mabati inanunuliwa pale, namwambia mabati ni pesa hii, receipt ndio hizo, haya mbao ni pesa hii, receipt ndio hizo, alafu na mimi nachukua pale ndani yangu ya labour ya kulipa watu wangu, na pia mimi kuenda pale Kakamega, niko na two daughters of mine, na kuwaambia baba ametoka job na wakule kidogo. Sawa sawa. We all do this to ensure that The reason why we are doing this is that tunajaribu kurahisishia watu, mtu aweze kujenga hata akiwa mbali. For example, you are abroad and you want your house to be done. Isaac's Insights will help you achieve your dream. Na tunaipata, tunaona hivi. Unaona client hapa hajafika, lakini venye anaona hii nyumba ni kama I once met a client of mine and he was like, "Oh, tumekutana mara ya kwanza lakini ni sura nimezoea. Huyu ni mtu najua." Sasa client hapa hata akikuja hapa, tuseme asahau shamba yake iko hapa, aanze kupita pita area hii, ataona tu hii nyumba na aseme, na hii nyumba ndio Isaac alinijengea. Ile tu kitu client ako sure nayo ni the toilet alitoka ikiwa hapa, so pia ni feature. Because I'm doing this because unajua kuna watu nimesikia stories, mtu anasema, "Unajua mimi nilikuwa natumiwa tu picha, naona ni kitu mzuri sana, kumbe walikuwa wanatuma kitu yenye hata exist." So ukiwa na features kama choo, ulijenga choo yako iko hapo, haya shamba yako iko hivi, ulipanda cypress, you are very much sure that that is my house being built. Alafu unaona miti pia zilijengwa jengwa hapa kidogo. Hiyo gari ni yangu, so nitaenda nayo. Huwezi sema hiyo ni physical feature ya kudetermine hapa. But we are saying that you can always do your construction while away, provided you trust us and we also trust you, because we have cases where we trust someone na yeye sasa yeye anatuamini na yeye aweza aminika. Those cases are somehow tough sometimes, but we go ahead irregardless. So far so good, good people. Up to there, tupatane na wakazi wa sahii nataka niingie mahali wanaita Siaya. Siaya imenipenda, so tunaingia Siaya, a 4 bedroom coming up I think very soon. And then we are also having another 3 bedroom coming up again in Siaya. Siaya mmenipenda na mi nawashukuru sana. Hata pale Bondo Asembo, si mnaona ni nyumba najenga huko. Mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu, na mimi nataka kila mmoja wenu mwenye anaona hii video abarikiwe sana, ndio apate pesa. Unajua yeye akibarikiwa, sasa na mimi ukoo yangu imebarikiwa, na ukoo yangu saa hii si tu ya Isaac, hati the two daughters and the wife and maybe parents and my family. I have young men working around the country. Currently, we have people working. We have Mose working in Kiserian. We have Silas in Rongai. We have Asembo. We have the roofing guys. They are there. Currently, we are doing Mabanga. We are doing plastering. Kakamega, tuko na projects mbili huko. So ni ukoo, ni familia kubwa sahi. Isaac's Insights is a big family. So nyinyi mkibarikiwa mpate kujenga, na sisi tunapata kukuza ukoo. Sawa sawa. Up to that I say thank you so much. God bless you. God bless your families. Remember one thing, in construction, if you do it right, it may be somehow expensive, but fulfilling. Unajua kitu hata ikiwa expensive, I always tell my friends, napenda kuongea sana but mnisamee. I always tell my friends out here that the reason why I am comfortable going in a hotel na ninunue chai ya 100, na nilikuwa nimezoea chai ya 20 bob, nikinunua chai ya 100 na nikunywe na nikuwe na hiyo fulfillment, sisikii uzito wowote yenye mtu akikuja na, ai bwana, unakunywa chai ya 100, but sasa unaona unakunywa chai ya 100 na unaridhika. I'm saying that regarding this house. Hii nyumba imekuwa expensive kidogo. Ukiangalia ile foundation venye imefanywa, uangalie hiyo ukuta, uangalie roof. Unaona roof tunaongelea 1 million. 1 million unabakisha hapo 100K peke yake. Roof peke yake. Ona foundation, ona ukuta. Ni mawe ilitumika hapa, na niliwaambia total ya mawe yenye ilitumika. Ni vitu zinanunuliwa, ni vitu client akiwalk atoke kule yako akuja hapa atahesabu hii mawe apate ni ile tulinunua na ile ilibaki ndio hii. Arudi juu ahesabu mabati ni ile tulinunua na yenye imebaki ni hizo vipande, na kuna mabati ingine ilibaki ine hapa. So you see, it is something that as much as imekuwa expensive kidogo, because backfilling ya hii foundation was not a joke. It took almost 200,000, over 200,000 backfilling of this foundation.
Kwa sababu huku tipa ilikuwa inakuja na 20,000 and tulitumia tipa kadhaa, so it's very expensive but fulfilling. So when you are doing construction, understand this: do something that will be fulfilling at the end of the day. Good people up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your families, and in everything that you do, put God first. Namba yangu ya simu ni 07 90 93 28 78. Asanteni sana. Mungu awabariki.